Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea kunitazama katika chaneli yangu pendwa kabisa ya Mahega TV. Natumaini upo mzima kabisa kabisa. Matumaini yangu ni kwamba upo na afya njema na upo mzima kabisa kabisa. Najua mipango ya shetani ni mingi aliyokuwa ameipanga juu ya maisha yako, lakini kwa neema ya Mungu bado Mungu amekupigania na amekuokoa kulingana na majanga ambayo adui kila kukicha anayapanga, kila kuitwapo leo anaweka vikwazo, anaweka mitego kuhakikisha ya kwamba anakunasa, lakini kwa neema ya Mungu umeweza kuvuka. Kwa majina yangu naitwa Benjamin Mahega, ni mtumishi wa Mungu. Kwa nyakati hizi tulizo nazo, nyakati za mwishoni kabisa, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tumepewa sauti, pia tumepewa kibali cha kuweza kuzungumza na kuweza kufundisha neno la Mungu. Hivyo nasi hatutaweza kunyamaza. Kile ambacho Roho Mtakatifu anapokituma basi tunakiwakilisha ili na wengine waweze kujifunza na waweze kulijua neno la Mungu kiundani zaidi. Yawezekana kuna sehemu ambapo umekwama, lakini kupitia hiki au kupitia hii chaneli ya Mahega TV kuna vitu mbalimbali utakuwa unajifunza na kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakubadilisha katika maisha yako, kukutoa sehemu nyingine na kukupeleka sehemu nyingine kiroho, kukua na kupanda viwango vingine. Kwa sababu ni chaneli ambayo inaleta matangazo ya neno la Mungu, inaleta mahubiri kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao nipo nao, hasa mchungaji Oscar. Pia mahubiri yake yanapatikana kwa chaneli hii ya Mahega TV. Bila kusahau kazi zangu pia zinapatikana hapa hapa kwenye chaneli ya Mahega TV. Basi kusudi lililokuwa limenileta hapa, basi naomba nisipoteze muda, tuingie kwenye kusudi hili hili ambalo Mungu ametupa kwa siku ya leo, tuweze kujifunza na tuweze kuelimishana zaidi na zaidi. Somo la leo linasema kupanda mbegu ya uaminifu kwenye maisha yako. Ni kupanda mbegu ya uaminifu kwenye maisha yako. Ni mbegu gani? Uaminifu ni nini? Vyote hivyo tutaweza kujifunza na kuelewa maana ya hiki kitu kina maana gani. Mtu mwaminifu anapata faida gani kwenye maisha yake? Au unapokuwa mwaminifu kuna kitu gani ambacho unakipata kupitia huo uaminifu wako? Basi kabla hatujaenda mbali kabisa, acha tumshirikishe Roho Mtakatifu aweze kutufundisha, aweze kutuelimisha na akanitumie kama chombo cha kuweza kufikisha kile ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa. Basi funika macho yako tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasili palipoinuka. Baba, tazama wanao tunapoenda kumega mkate wa kiroho. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe uweze kutuelimisha, uweze kutufundisha. Sisi Baba si kitu bila wewe. Kanitumie kama chombo, kambariki huyu msikilizaji aweze kubarikiwa. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mbegu ya uaminifu kwenye maisha yako ni mbegu ya muhimu sana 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 sana. Maandiko na watumishi mbalimbali ambao walipita na wapo kwenye Biblia, walikuwa baadhi yao walikuwa waaminifu na walitunza huo uaminifu wao, lakini matokeo yao yalikuja kuwa mazuri. Kuna watu ambao walikuwa waaminifu kwenye vitu vidogo sana, lakini walikuwa wanaandaliwa na Mungu kupitia huo uaminifu walikuwa wanaandaliwa na Mungu kwa level zingine kabisa.
Kuja kuwa watu wengine. Kuna watumishi mbalimbali, nikisema nianze kuwataja ni wengi. Kuna wakina Yusufu, kuna wakina Daudi na kadhalika, ambao ukija kuangalia walianza wakiwa bado wadogo sana kufanya uaminifu. Tukikumbuka mfano Yusufu wakati yupo kwa Potifa alitengeneza uaminifu, na wakati bado yupo gerezani bado alifanya uaminifu. Sasa neno uaminifu kwa sasa hivi ni challenge kwa watu wengi sana. Uaminifu, watu wengi wamekosa uaminifu. Watakatifu wengi wamekosa uaminifu, lakini neno uaminifu ukilizingatia ni neno ambalo lina maarifa makubwa sana, na uaminifu ni kitu ambacho kwa baadaye kina uwezo wa kuja kuwa kina baraka kwenye maisha yako. Leo walio wengi tumekosa uaminifu kwa sababu ya tamaa. Tumekoswa kuwa uaminifu kwa sababu ya tamaa za kimwili, kwa sababu ya tamaa za kidunia, kwa sababu ya tamaa za mali. Sasa Biblia inatueleza ya kwamba usipokuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, elewa hata kwenye kitu kikubwa hautakuja kuwa mwaminifu, kwa sababu hiki kidogo kimekushinda kukibeba. Je, hiki kitu kizito utawezaje kukibeba? Maanake kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, elewa ya kwamba hata kwenye kitu kikubwa hautakuja kuwa mwaminifu. Maana yake hiki kitu kidogo ukikiweka au ukikisamini, ukakipa uaminifu, hata hiki kitu kikubwa ambacho unaweza ukaja ukakipata pia utakiamini. Naweza nikatolea mfano mdogo sana, mfano watumishi waliopo majumbani kwa watu, wafanyakazi, kwa haraka haraka tuseme wafanyakazi, wafanyakazi wa ndani, mfanyakazi huyu ana uwezo wa kuwa anajaribiwa, labda unakuta bosi kaweka shilingi kadhaa mezani, anajaribiwa, anaweka hata shilingi 10,000 tu, akishawekewa hii 10,000 kwa mazingira ya kwamba mtu huyu aliyeacha hapa amesahau, kumbe ni mtego. Sasa hii 10,000 usipoifanya kwa uaminifu wako, ukawaza ya kwamba huyu la aiza ameidondosha, aiza kasahau, aiza yani kwa namna yoyote, wewe unaweza ukaifikiria ya kwamba huyu alikuwa amepitiwa na ndio maana akaiacha hapa. Sasa unaweza ukaichukua, kumbe tayari unavunja uaminifu. Yani kitu kidogo kinaweza licha ya 10,000, inaweza ikawa 1,000, inaweza ikawa 200, 300, inaweza ikawa 5,000, inaweza ikawa 2,000. Ina uwezo wa kuvunja uaminifu mkubwa sana mahali ambapo unakaa. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Uaminifu ni jambo ambalo ukija kuliangalia unaweza ukaliona kwamba ni dogo, kumbe lina maana kubwa sana. Na watu wengi leo wapo mjini, wametoka vijijini, wamekuja mjini kwa sababu na wanapokaa sio kwamba wanakaa kwa ndugu, sio kwamba wanakaa kwa wazazi, sio kwamba wanakaa labda kwa watu waliokaa nao kijijini. Hapana, wanakaa kwa watu. Lakini kwa nini wanakaa kwa watu na wanathaminiwa? Ni kwa sababu ya uaminifu. Ambao wamekosa uaminifu leo hii hawana makazi, wengine wapo mitaani, ni kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Mitego midogo unaweza ukawa unatengenezewa, unaweza ukawa unatengenezewa kimtego, lakini shetani anapokuingia unashindwa kutegua huu mtego wa uaminifu, unafanya kitu ambacho wewe kwako unaweza ukakiona kipo sahihi, lakini kumbe tayari umevunja mipaka ya uaminifu. Acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka ile sura yake ya 16 na ule mstari wake wa 10 hadi 12. Tutajifunza maana ya uaminifu na kuthamini kitu kidogo na kukipa nguvu hiki kitu kidogo na kuwa mwaminifu kwa mambo madogo. Elewa Mungu anaweza kukupitisha kwenye jambo dogo, lakini hili dogo ukaliona kana kwamba ni dharau, ukaliona kama kwamba hili jaribu halina, yaani unaweza ukaona kana kwamba umedharauliwa, kumbe hapana. Mungu anakuweka hapo ili auone uaminifu wako kwa baadaye aje akupeleke viwango vingine vya juu. Kuna watu waliteswa, lakini katika kuteswa huko kwao walitengeneza uaminifu, walisimama kwenye njia ya uaminifu, lakini Mungu baada ya kuja kugundua kwamba ndani yao kuna Uaminifu, na baada ya kuja kutengeneza uaminifu, basi walikuja kuwekwa viwango vingine kabisa. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka ile sura yake ya 16 na ule mstari wake wa 10 hadi 12. Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Hapa maandiko yanasema kwamba yule aliye mwaminifu katika jambo dogo pia anao uaminifu katika lile jambo kubwa sana. Maanake kama ameweza kuwa mwaminifu kwa shilingi 300, basi hata hii 100,000 ana uwezo wa kuwa mwaminifu. Inaweza ikaachwa mezani na bado ikakutwa kwa sababu ana uaminifu ndani yake. Lakini bado Biblia inaendelea kuzungumza mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya uzalimu, ni nani atakaye wapa amani mali ya kweli? Yaani kama wewe hukuwa mwaminifu katika kile kidogo, nani atakaye kuamini katika kile kikubwa? Hakuna atakaye kuamini kwa jambo kubwa kama jambo dogo hukuwa mwaminifu. Biblia inatueleza kama haukuweza kuisamini mali ndogo, je, mali kubwa una uwezo kuisamini? Kama umeshindwa kukuwa na uaminifu kwenye kitu kidogo, je, kitu kikubwa utakuwa na uaminifu nacho? Maana yake kama umeshindwa kukisamini kidogo, hata kikubwa itakuwa changamoto sana kukisamini. Mstari wa 12 inasemaje? Mstari wa 12 nasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kama hamkuisamini mali ya mtu pamoja na udogo wake, kama hamkuwa waaminifu kwenye jambo la mtu na kukiona kile kitu kama vile ni dharau, kama vile hakina thamani, mkakosa uaminifu, je, ninyi nani atakaye wasamini pia na ninyi? Hamna. Biblia inatufundisha kwamba inabidi tuwe waaminifu katika jambo dogo, hata hili kubwa tuna uwezo wa kuwa waaminifu. Kama tumeweza kukiamini kitu kidogo, basi hata kitu kikubwa tuna uwezo wa kukisamini na kukiamini kiundani zaidi. Lakini leo imekuwa changamoto kwa sababu uaminifu umekosekana, maadili yamekosekana, elimu pia imekosekana na uaminifu pia umekosekana. Uaminifu ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ukiwa mwaminifu hata Mungu atakuamini. Ukiwa mwaminifu hata jirani yako atakuamini. Ukiwa mwaminifu hata ndugu zako watakuamini. Ukiwa mwaminifu hata kanisa pia litakuamini. Usipokuwa mwaminifu, nani atakaye kuamini wewe? Leo ninakukumbusha ya kwamba kuwa mwaminifu kwa kitu chochote, kiwe kidogo. Tena anza na kitu kidogo, kuwa mwaminifu. Ukisha kuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, basi hata kwenye kitu kikubwa una uwezo wa kuwa mwaminifu. Mungu ana uwezo kukupitisha katika sehemu ndogo, kukupima uaminifu wako uko wapi. Akisha kupima kwenye jambo dogo, akaona huku kwenye jambo dogo kuna uaminifu, maana yake hata hili jambo kubwa basi lina uaminifu upo, una uwezo wa kulimudu hili jambo kubwa. Kama huku kwenye dogo uliweza, basi na kwenye kubwa unaweza kuwa mwaminifu. Amini kitu chochote, kuwa mwaminifu kwa kitu chochote, kisamini kitu chochote, kuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu, kuwa mwaminifu kwenye kazi ya Mungu. Usidanganye, kuwa mwaminifu kwenye kazi ya Mungu. Maana yake Mungu atakupandisha viwango vingine kwa kutambua uaminifu wako. Mbegu ya uaminifu kwenye maisha yako ni mbegu ya muhimu sana. Mbegu ambayo iko bora ni uaminifu. Mbegu ambayo ina thawabu kwenye maisha yako. Mbegu ambayo ni msingi mzuri wa maisha yako ni mbegu ya uaminifu. Mungu akubariki sana. Na kukumbusha tu, kama ulikuwa umesahau kuwa mwaminifu, basi kumbuka Biblia inakuagiza kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo pamoja na vitu vikubwa. Mungu akubariki sana. Amen.